Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Na ningependa kuwashauri watu wawe na idea tofauti tofauti. Yaani wasiangalie upepo uko wapi wakafanya. Ila japo anaweza akatokea mtu mwingine akafanya vizuri na idea hiyo hiyo, ila ninachosemea ni kwamba watu wapunguze moto, wamekuwa wengi sana. Sasa hata mtu akisearch sasa Dayoo huu mwaka anakuwa anaona 100. Unaona hey, jamani vipi tena? Yeah.
So far, moja ya trending kubwa sana mitandaoni sasa hivi ni msanii mwenzako Harmonize kusemwa sana na mashabiki baada ya kuonekana kuwa katika mahaba na mwanadada Malaika Cute nadhani. Mashabiki wengi wameonyesha kutokupendezwa na kitendo kile, na yeye amesema kwamba ilikuwa ni project, lakini before alitambulisha kama shemeji yao wana Konde Gang FC na wengi wakampinga. Natamani kujua kama wewe ungevaa viatu vya Harmonize, ungeachana na Malaika Cute kwa sababu mashabiki wamesema, au lile zigo ungelikumbatia hivyo hivyo?
Zigo la kwenda, lakini pia Harmonize kama Harmonize ameshatamka kwamba sio mtu wake. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitakuwa na comment hapo, lakini mwanamke ni mzuri, kajaliwa. Ndio hivyo.
Sawa, speaking of huu mwaka, naomba tuzungumzie mwaka huu kwa upande wako. Ni vitu gani ambavyo maybe wewe ulikuwa umeviplani kwamba itabidi vitokee ndani ya mwaka huu lakini vimeenda tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa umeplan?
Hapana kitu ambacho kimetofauti. Na mimi sijawahi kufeli kwa sababu napoona nakaribia kufeli huwa naongeza nguvu zaidi ili kufanikiwa. Kwa hiyo mimi sikubali kufeli. Everything is okay, kila kitu kimeenda sawa.
Na ni plan zipi ambazo zimekusurprise ambazo zimetokea kwa ukubwa zaidi ya vile ambavyo wewe ulitarajia?
Mengi, sikuwahi kufanya show nje ya Tanzania. Nimefanya show nje ya Tanzania, nyimbo zangu zinaimbwa na nina show zaidi ya 4 kabla mwaka kuisha ambazo nafanya pia nje. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tumevuka au mimi mwenyewe binafsi vimenitokea vitu vya kunishangaza kama ulivyosema. Yeah.
Sawa, tunauanzaje mwaka kesho sasa? Mwaka huu tulianza na mwaka huu ni wangu, sijui mwaka wa kutoboa, si ndio mwaka wa kuforce kitu kaa hicho. Mwaka kesho tunauanza vipi?
Mi kwa upande wangu cha kwanza kabisa namwachia Mwenyezi Mungu, lakini mimi nimejipanga vizuri. Ngoma zipo nyingi za kutoka, kolabo za kutosha kama kawaida. Mangoma makali. Nimejipanga vizuri, ila lakini kikubwa na kikubwa namwachia kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaamua. Yeah.
New generation mnafanya vizuri sana sasa hivi na mnatisha sana, ukicheka kama wewe, yeye mwenyewe Ibra Vanilla, mambo makali sana mnaachia. Natamani kujua hivi mnajipangaje labda kuipindua empire, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi ukimzungumzia Diamond unazungumza Harmonize, unazungumza Alikiba, hiyo ndio inaonekana kama A-list.
Yeah.
Nyinyi kama new generation mnafikiria kufanya nini ili labda na nyinyi mje kuwa wakubwa wale wazee wa staff?
Kwanza kabisa kupindua mimi sifikiri, labda kama wengine wanawaza hivyo. Na ya pili yako ulosema iko sawa. Mimi kwa upande wangu sasa naongelea mimi, siongelee new generation yote. Kwa upande wangu mimi nimejipanga vizuri na mangoma mazuri, nashukuru pia kwa mapokezi kwa watu wanaoyatoa, na ndoto yangu mimi ni kuwa zaidi ya yoyote ambaye anafanya vizuri Tanzania. Hiyo nadhani ni ndoto pia hata Diamond anatamani kuwa zaidi alipokuwa. Kwa hiyo mimi natamani kufika mbali zaidi, natamani kufanya vitu vikubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.